Okello tumemalizana naye. No, hakuna shida.
Tumsubiri kwenye pitch.
Tumsubiri kwenye pitch.
Bas.
Mimi nilikuwa nataka kusijui kama nilivyoenda kuchimba dawa ulikumbuka hili swali ndugu yangu.
Sawa.
Huyu Allan Okello anatua Yanga Afrika. Mechi inayofuata Yanga Afrika ni dhidi ya Ahly. Huyu bwana anatosha kuisambaratisha Ahly Mnolela. Hili lilikuwepo kwenye kikao nilichokosa. Ili alikuzungumzwa bila shaka.
Sasa Ahly inabidi waisambaratishe timu nzima.
Maana yako nini?
Maana yake kwamba Okello peke yake hawezi kuisambaratisha kwa sababu Ahly wana akina Okello kama 10 afu wote hawatumii.
Hii bwana hii. Umesikia mchambuzi wako pilipili huyo hatari.
Unazungumzia mabingwa mara nyingi.
Ahly wana wale akina Okello kama 10 ambao hawatumiki.
Ngoja kwanza nikusikilize. Ngoja. Unasema?
Ahly wana wale akina Okello kama 10 hivi ambao hawatumiki wala nini.
Wako benchi tu kwa wengine wako reserve.
Wewe unaamini Okello uwezo wake alikafika uwezo wa Luis Miquissone?
Vitu napenda mimi hivi.
Luis mwenyewe.
Konde boy huyu huyu.
Luis alimwambia sikiliza, sisi tumekuchukua ili usitusumbue tu tukicheza na nyinyi. Kaa tu
Wewe unafikiri Allan Okello amefikia uwezo wa Louis Miquissone? Nikupe hilo swali.
hata nusu bado.
Yaani Allan Okello hajafikia nusu.
Luis ni chuma.
Mimi naomba Abdulrazak aje hapa tufanye hesabu.
Kwanza tuliweke sawa hapo.
We Luis.
Luis Miquissone na Allan Okello kwenye level zipi? Kwenye ligi ipi? Je, ligi hii ambayo amecheza au huko aliko na Miquissone yule?
Kokote duniani anamaanisha.
Maana Miquissone sasa hivi ni kibonge.
Tunamzungumzia Luis kwenye fomu au tunamzungumzia
Yule. Si yule?
Hapana, haipaswi kuzungumzwa kwenye fomu, inapaswa kuzungumzwa kwenye natural talent. Nani mwenye kipaji zaidi?
ndio,
Hata hapo hapo.
Yes, kwa sasa
yani si ndio kwenye wakati wake Luis, make Luis wa sasa hivi huyu tena tunamuona.
Labda ungesema hiyo.
Hasa kipaji siwaga kiishi.
yani
Sasa swali lako ndio maana nimekuambia unaliwekaje? Yani Luis yupi huyu wa sasa hivi?
Okay, labda tuliweke hivi. Allan Okello na Louis Miquissone. Yupi ambaye ana talent zaidi?
Kwa ujumla la Luis alikuwa hatari.
Louis ni hatari.
Okello unajua ndo anakuja, umeelewa? Yani ndo tunamuona huyo Luis amesha prove, unajua mazima. Umeelewa vizuri? Yaani hapa tu wenyewe kila siku tunaisifia Simba, ile Simba bora, yani wachezaji wawili Luis anatajwa, atatajwa Chama, atatajwa Luis. Ndio utaendelea huko Mugalu nani sijui Kagere nani, ila Luis lazima awe.
Oh. Abisai, pengine ina make sense kumfananisha mtu ambaye amecheza ligi ya hapa na mtu ambaye hajacheza ligi ya hapa. Yaani walau kama Okello angecheza misimu miwili kama Miquissone, tukasema yes. Miquissone alikuwa ni hatari yule kuliko Allan Okello ambaye ndio kwanza hata mechi moja hajacheza. Hii inakuwa maana mtu amejaribu kuzungumza talent. Na ukisema hatari maana kwenye ligi yetu sasa ndani.
Ambayo talent unaweza kuiona popote bila kuhusisha ligi.
Yes, ndio.
Unaweza kuiona kwenye mashindano makubwa kama AFCON ambao wote wawili wamecheza. Kwa hiyo unaweza ukamuidentify mtu kutokana na talent yake kwamba huyu ni daraja A, huyu daraja B, huyu na huyu wanazidiana hata kama wote wako A, huyu nani ana vionjo zaidi.
Wewe unasemaje?
Kuna umuhimu wa kusubiri mtu kucheza kwenye ligi husika, lakini nikirudi kwa maneno ya teacher, wakati mwingine quality ya mchezaji sio lazima mcheze ligi moja, kwa sababu hata wanaotoa tuzo ya Ballon d'Or wanaangalia talent ya mchezaji kama kigezo namba moja katika vinne, lakini wanaendelea kwamba mchango wako wa talent umeisaidia vipi team, performance yako kwenye mabano wanaandika statistics, takwimu. Kwa kumbe kuna talent moja, kuna individual brilliance ambayo inaingia kwenye performance, alafu unakuja kuangalia mafanikio ya makombe ya timu kwa pamoja.